Ndugu mwalimu mkuu, ndugu wajumbe wa baraza mlioongozana na mimi, katibu wa UVCCM Mabwepande, mwenyekiti wa kamati ya mazingira wilaya ya Kisarawe, mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wa Chipukizi, pamoja na viongozi wote ambao mko hapa siku ya leo. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama kuna mtu yote nimemsahau anisamehe, ila natambua pia uwepo wenu mabinti wa siku ya leo. Kiukweli mmetisha na mmechangamka mno hadi raha, alafu mnaonekana mko smart. I hope mko smart. Kwanza kabisa shukrani zangu za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu ambaye kanipa afya njema leo hii ya kufika hapa. Lakini kingine shukrani za dhati ziende kwa UVCCM Mabwepande kwa ajili ya kuona umuhimu wa kukutana na nyie mabinti ili kuzungumza na nyie mawili matatu. Lakini pia shukrani zingine za dhati ziende kwa walimu ambao wameweza kuruhusu jambo hili liweze kufanyikia hapa shuleni, kwa sababu mngeweza mkafanya mambo mengine yote, lakini aliona kuna umuhimu wa sisi kuja hapa kuweza kuzungumza na nyie. Lakini pia napenda nitoe pongezi zangu za dhati kwa katibu hamasa Janet. Kwa kweli katika makatibu wa hamasa wa wilaya, wa kata zote 20 kwenye wilaya ya Kinondoni, ni katibu ambaye anajitahidi mno, ana juhudi sana. Naomba mpigie makofi mazito kabisa. Lakini pia pongezi nyingine ziende kwa walimu wa shule hii, kwa sababu nimeona kwamba mna ustaarabu wa hali ya juu, mna usikivu, na mnafikiria critically, wanasema wasomi, yani mnamfikiria vizuri. Kwa hiyo nipongeze walimu kwa sababu naamini wanafanya kazi nzuri sana. Na bahati nzuri kama hamfahamu, mimi mamangu ni mwalimu pia. Kwa hiyo nafurahi sana nikiona wanafunzi wanajitambua kama jinsi ambavyo mlivyo. Na kabla ya yote naomba pia nijitambulishe kwa ambao hamnifahamu. Mimi naitwa CPAT Jesca Herman Njau, na kwa sababu nimekuja kwenye mazingira ya shule and that's why nataka nijitambulishe professionally. Mimi ni mhasibu, ni certified public accountant. Kwa wale ambao hawafahamu, ni mhasibu aliyeidhinishwa na Bodi ya Uhasibu Tanzania. Kwa hiyo mbali na kuwa kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi ni mhasibu, kazi yangu ni uhasibu, nina firm ambao inaitwa JF Tax and Business. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote baadaye anataka kuja kuwa mhasibu, mimi niko hapa kwa ajili ya kumshauri vizuri. Yes, na uzuri pia, yani mimi ni mdau mkubwa sana wa elimu. Mimi napenda sana kusoma. Na hapa mnavyoniona ni mwanafunzi kama nyie, japo tu tumepishana level. Mimi nasoma masters ya accounting and finance. Kwa hiyo mimi ni mdau mkubwa mno wa elimu, na kiukweli elimu inaweza kufikisha ambako wewe haujaweza kutarajia. Hata iwe umetoka kwenye familia ya design gani, elimu inaweza kukutoa sehemu moja na kufika popote ambapo unaweza kufikiria. Sijui mnanielewa wanafunzi. Kwa hiyo katika kitu chochote ambacho unakifanya sasa hivi, hamna chochote cha maana unakifanya zaidi ya kusoma. Yaani kusoma ndio inatakiwa iwe ni option ya kwanza kwako kama unataka kufikia ndoto zako. Kwa hiyo mimi ni mdau mkubwa sana na nimefurahi sana nilivyoalikwa na ndugu zangu wa Mabwepande kuja kuongea na nyie, kuwasisitiza kwamba elimu, of course Mungu ni namba moja, lakini kwa muda huu, kwa wakati huu, shikilia sana kitabu. Mimi nakumbuka nilivyokuwa sekondari, kuna mwalimu wetu alikuwa anasoma, mimi nilikuwa nasoma Arusha, na kuna mwalimu wetu alikuwa anasema the warmer your bed the colder your life. Yaani maana yake kwamba jinsi kitanda chako ambavyo kinakuwa cha moto ndio jinsi maisha yako baadaye yanakuwa ya baridi. Kwa hiyo ina maana usiposoma sasa hivi baadaye utateseka sana, kwa sababu utakuwa na maisha magumu, hautaweza kupata kazi nzuri. Hata ukiwa mfanyabiashara unaweza ukawa unapigwa chenga na mambo ya kodi. Kuna vitu ambavyo tu vitakuwa vinakuchenga kwa sababu hauna elimu ya kutosha. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa hivi elimu iwe ni namba moja kwako.
Na especially ukishakuwa ni binti, nyie hapa ni ma teenagers, yani mko kwenye teens. Kuna ukuaji, yes. Ukiwa katika kukua, kunakuwa kuna hisia nyingi sana zinakuja kwenye mwili wako. Lakini kumbuka kwamba elimu ndo namba moja. Yaani jipige ganzi, wewe shika kitabu na matokeo yake utakuja kuniambia baadaye. Lakini kingine pia, hata kwenye vitabu vyetu vya dini, vya Kiislamu na vya Kikristo. Kwenye Uislamu kuna kitabu ambacho kinasema soma. Kuna neno la Kiarabu sijalicapture vizuri. Ikra. Yes. Linasema soma. Kwa nini? Kwenye kusoma utapata vitu vingi sana. Kwa sababu walioandika walishaishi maisha hayo na wakawa wameandika kwa sababu walisha experience. Kwa hiyo wewe kwenye kitabu kimoja unachosoma unaweza ukapata maisha ya mtu aliyoishi miaka 60. That's why umeambiwa usome sana. Hata kwenye kitabu chetu cha sisi wa Kristo, Mithali 4 mstari wa 13 unasema hivi, ishikilie sana elimu usiache ende zake, kwa maana safi. Kwa hiyo umeona vitabu vyote viwili vinasisitiza elimu. Kwa hiyo wewe kama binti unayetaka kufikia malengo yako, ishike sana elimu usiachie ende zake. Lakini kingine ambacho leo natamani kuongea na nyie mabinti wadogo zangu kwa haraka haraka ni swala la uongozi. Swala la uongozi lipo tu kwenye maisha yetu. Aidha wewe hata kama hutaki kuwa kiongozi, lazima utapiga kura kuchagua viongozi ambao wataendesha nchi yetu, na huo ndo utaratibu uliopo. Kwa hiyo nilikuwa nawasisitiza sana hivi wiki hii tarehe 11 itakavyoanza usajili wa daftari la mkazi, mwende mkajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura. Lakini hata hapo itakapokuja kufika baadaye, muweze kuchukua nafasi kama unajiona unafaa, kama yule binti pale. Mimi namuona tayari ni kiongozi kama yeye hajioni. Yes. Kwa hiyo baadaye itakapofika muda wako, we chukua fomu, gombea. Yaani usiogope. Kuna ile hofu ambayo inakuwa ndani yako, unasema hivi nitaweza kweli? Hivi nitaweza? Utaweza, chukua na ugombee. Mimi naweza nikawapa historia fupi kwa haraka maana tuko nje ya muda, nimeambiwa karibia mnaenda dina. Mimi nimeanza uongozi nikiwa primary. Nilikuwa primary school, nilikuwa mjeuri sana. Kwa hiyo mwalimu akaona ili huyu niweze kumcontrol, ngoja nimpe uongozi. Kwa hiyo nikapewa uongozi, nilikuwa monitress na nikawa na control darasa na linanyamaza. Kwa hiyo nikajiona kumbe mimi naweza kuongoza. Yes. Kwa hiyo baada ya pale nilipofika sekondari nikawa pia prefect wa food and hygiene, nilosoma nao Arusha Modern School, nadhani watakuwa wananikumbuka. Nilikuwa napenda msosi. Kwa hiyo nikawa nimewekwa kwenye sekta ya food and hygiene, naonja kabla ya kula. Kwa hiyo nikawa naandika comments na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikajiona kumbe naweza kuwa kiongozi. Baadaye nilipofika chuo kwa ajili ya bachelor degree, IFM, nimesoma Institute of Finance Management. Yes, kwa hiyo nilipofika pale mwaka wa kwanza tu nimeingia darasani kama hivi tulivyoingia darasani wote. Nimefika darasani, sijuani na mtu yoyote, sijui majina ya watu, watu wanaongea hawajui cha kufanya, ndo kwanza tumefika, kila mtu chuoni kipya kwake. Wakawa wanaanza kusema sasa tunafanyaje? Mimi nikawaambia tulieni, tuangalie utaratibu cha kufanya. Nikaenda kwa mwalimu ambaye alikuwa ndo mwalimu wetu ambaye yuko responsible kwa Bachelor of Accountancy, nikauliza utaratibu wa jinsi ya kupata ratiba na masomo yanaanzaje, nikapewa na kila nikaja nikawasilisha kwa wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo ilipofika muda wa kuchagua class representative, wakasema obviously hamna anayeweza kuwa zaidi ya huyu hapa. Kwa hiyo tayari moja kwa moja nikawa nimeanza safari yangu ya uongozi nikiwa chuo. Lakini ilipofika mwaka wa pili nikaona hapana, nahitaji nafasi ambayo ni ya juu zaidi. Nikawa kwenye timu ya watu wanaomchagua rais na nikafanikiwa kuingia kwenye kuwa katibu mkuu kwenye Wizara ya Elimu. Lakini nilipofika mwaka wa tatu nikasema nataka nafasi ya juu tena zaidi. Kwa hiyo nikaingia kwenye kinyang'anyiro ambacho nilifanikiwa kuwa naibu spika wa bunge la wanafunzi chuo cha usimamizi wa fedha. Kwa hiyo point ya kueleza story yote hii kuanzia nikiwa mdogo ni kwamba unaweza kufanya chochote unachokitaka ukiweka determination. Yaani ukiamua kwamba mimi nataka kitu fulani, una set mipango yako na unaanza ukifanya taratibu, na mtu yeyote asikukatishe tamaa, kwa sababu unaweza ukafikia malengo yako wewe kama umeamua. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kuongea na nyie siku ya leo ni kuhusiana na afya. Afya ndo utajiri wa kwanza kwenye maisha yetu. Yes, leo tumekuja na hizi taulo za kike kwa ajili ya kuwakumbusha umuhimu wa usafi, especially mkiwa kwenye siku zenu za mwezi. Yes, mnatakiwa muwe wasafi, muoge, muwe nadhifu kwa ajili ya kuepuka magonjwa. Lakini kitu kingine ambacho nilitamani sana niongee na nyie kwenye afya ni kutokujihusisha na mapenzi ya utotoni. Mimi naamini mkiwa sekondari bado ni mtoto. Kwa hiyo epuka kujihusisha na mapenzi ya utotoni, kwa sababu once unapopata magonjwa Yale magonjwa yale nadhani mnayafahamu, HIV AIDS. Yaani ni kwamba utakunywa dawa maisha yako yote na huenda ndoto zako zikashindwa kutimia. Kwa hiyo kama unaweza kujiepusha na mapenzi ya utotoni, jiepushe ili ulinde afya yako na uweze kufikia malengo yako. Lakini kingine ambacho nilipenda kuongea na nyie ni kuhusiana na kusapoti juhudi za mama. Nadhani mnamuona Mama Samia jinsi anavyopiga kazi. Anapiga kazi apigi? Ehe. Kwa hiyo nilitaka kuwakumbusha kwamba Mama Samia mwenyewe ni mfano mzuri sana wa sisi wanawake. Yaani tunatakiwa tumwangalie na awe chachu kwetu jinsi ambavyo anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani mnaona shule zinavyojengwa. Nadhani mnaona wanafunzi, hii shule si ya serikali? Si mnaona mnavyosoma vizuri? Kwa hiyo watu wasiwababaishe kwa sababu mnaona nyie wenyewe mnaishi maisha halisi ya uongozi ambao upo madarakani. Lakini hata mkitoka mkipita huku Tegeta, nadhani mnaona njia za mwendo kasi zilivyo. Si ndio? Na njia zote kubwa nadhani mnaona jinsi gani ambavyo miundombinu imebadilika kwenye nchi yetu. Lakini ukiacha hilo, sisi mwezi wa kwanza nilikuwa naongea na mjumbe mwenzangu hapa Kasim, tarehe 28 mwezi wa kwanza, hadi akaniambia unakumbuka tarehe? Nikamwambia ndio. Tulikuja hospitali ya wilaya ya Mabwepande. Kwa kweli hospitali ni kubwa na kazi inayofanyika na Chama cha Mapinduzi ni kubwa mno. Nadhani nyie mnatakiwa muwe mabalozi wa kusema vitu vinavyofanyika, na mkisikia mtu anasema vibaya mnamwambia hapana, angalia kuna hiki kimefanyika, kuna hiki kimefanyika, au wanaopinga wamefanya nini. Sijui mmenielewa ndugu zangu. Kwa hiyo kwa leo ndo hayo machache niliyokuwa nataka kuyasema, lakini pia nilikuwa nataka niwape mifano halisi ya wanawake ambao once waliwahi kuwa mabinti kama nyie. Hebu muangalie Mama Samia, kama sio elimu angefika pale alipo leo? Ni elimu, ni kitabu ndo kimemfanya amefika pale, si ndio? Kwa sababu hauwezi kuwa rais ambao hujaenda shule, au uongo? Ehe. Lakini pia muangalie naibu spika, Madam Tulia Ackson. Si mnamuona ni daktari? Na si mnamuona sasa hivi amekuwa spika wa bunge hilo la huko duniani. Mnamuona, lakini bila elimu angefika pale? Lakini muangalieni pia spika aliyepita Anna Makinda. Ila pia mfano hai niangalieni mimi nilipo hapa. Nimepiga kitabu. Ehe, muangalieni mama yetu hapa mkuu wa shule. Angekuwa mkuu wa shule. Kwa hiyo naomba nisisitize, msome kwa bidii. Yaani kitu cha muhimu ambacho unacho hapa sasa hivi, acha hicho kitanda. Panga muda wako sahihi ambao unaona huu ndo muda unaonifaa kusoma, kama ni usiku, kama ni asubuhi sana, panga muda wako ili usome vizuri na ufaulu. Si ndio wapendwa eh? Haya, mi baada ya kusema hayo naomba zoezi la ugawaji litafata, lakini naomba niwatakie jioni njema na masomo mema.
Asante, asante, asante. Asante Mwidini, Mwidini, asante. Tuna imani kweli na dada Jesca na tunakushukuru sana kwa hotuba nzuri. Nina imani kubwa kwamba mabinti wa Tumaini Girls wamekuelewa na wataishika elimu na mtaiacha ifanyeje? Iende zake. Basi.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.